Hata zote.
Kuna ile ya nani ya Nigeria ile nani?
Patoranking ni kali.
Yeah.
Umesikiliza?
Si ndo maana kujibu.
Eh?
Nimeisikia.
Okay, sawa. Labda kama dada umekuwa na Alikiba, lakini pia unamfahamu Alikiba kitambo sana. Unadhani kwenye muziki wake ni vitu gani ambavyo amewahi kuvifanya akakukwaza wewe?
For sure. Sijawahi. Hajawahi.
Kitu gani ambacho unakifurahia kwa Alikiba?
Nakifikiria na, I mean, nakifurahia kila anachokifanya. Kwa sababu support ya kwanza inatakiwa utoke ndani. Sasa na mimi ni mtu wa ndani, lazima nimpe support. Kwa hiyo nafurahia kwa.
Hebu share experience na sisi. Sisi tunamfahamu Ali kama msanii, lakini wewe ni dada yake kabisa. Kwa Ali anapokuwa anatunga muziki mara kwa mara, anapokuwa naye karibu, vitu gani ambavyo anazingatia kwa unapomfahamu Ali?
Akianza kutunga ujue watu wote mnakuwa kimya. Kwa hiyo huwaga anajifungia mwenyewe, anakuwa anatunga. Asante.
Vipi anaja kwamba kwa Dar es Salaam na makelele jamani hivi na vile?
Sijawahi. Kwa sababu mimi sijasky kwake, kwa hiyo sasa hivi sipo.
Big sana. Sisi tunashukuru kwa timu yako Zabibu.
Asante.
Na picha zimetrend sana mitandaoni. Wewe kama mzazi, kama mama, una nini cha kusema hapo?
Nilikwisha jibu, wale watu hawajaachana.
Labda mama, tungependa kufahamu kidogo historia kidogo ya Alikiba akiwa mdogo, labda hivi vitu vilikuwa vitu vyake kupenda penda muziki, kuimba imba na nini?
Imba mziki, alicheza mziki akiwa na siku 7 katika tenga lake. Iliwekwa kaseti ya Juma Balo na Alikiba akaenjoy mziki
Nyimbo gani ilikuwa ya Nyumba Balo?
ya Juma Balo. Sikumbuki.
Okay, mama, tushare experience wakati Alikiba anataka kutoa albamu yake ya tatu hii. Wakati anakupa ile wazo kama mama alilipokeaje?
Nilifurahi.
Okay.
Ninatakiwa gawe upendo.
Wow.
Kile ambacho watu walichokuwa nikisubiri ndio awape sasa.
Big sana. Labda katika album kuna ngoma yote ambayo alikusikilizisha na unaisubiri kwa hamu, ni ngoma yako pendwa kabisa?
Zote amenisikilizisha na zote ninazipenda.
Big sana. Nataka nifahamu, mara nyingi Ali anapokuwa anatunga nyimbo labda anapopata ushauri kwako mama, wako unamshauri kitu gani Ali kwa nyimbo zake?
Shauri ni imba nyimbo ambayo isitoke katika maadili. Afurahie mtoto, mzee na vijana.
Hebu tushare experience. Kuna nyimbo yote Ali alishawahi kuimba alafu ikakukwaza labda kupenda maadili ambayo aliimba katika ile nyimbo?
Hapana, sijawahi ona.
Wow. Big sana. Okay, kama mzazi tunafahamu Ali ni msanii mkubwa, anatazamwa na watu wengi sana. Sometimes kunakuwa kuna zile negative comments na maneno sometimes waga anakata watu. Waga unamshauri nini juu ya mashabiki zake ambao wanamwattack pengine vibaya? Ali, mbona utoe ngoma? Ali hivi na hivi umekuwa kimya. Kama mzazi waga unampa ushauri gani wa busara mwanao?
Kwa kweli mimi huwa siyaingilii hayo. Hayo siyaingilii na wala siyaelewi. Iwapo kama ningeelewa basi ningemshauri.
Lakini mama, huku nje kuna wasanii wengine ambao wanaimba pia, na wewe labda unaweza kuwa unasikiliza nyimbo. Ni msanii gani mwingine ambaye anakukosha nje ya mtoto wako Alikiba?
Wa
Haijalishi jinsia, wa kiume, wa kike. Labda tupate wa kiume mmoja, wawili na wa kike wawili.
Abdu Kiba.
Mwingine wa kiume?
Wa kiume? Tuga.
Nani? Tuga, Tuga.
Tuga.
Na twende kwa watoto wa kike sasa.
Watoto wa kike?
Ukitoa nje ambao wapo kwa Alikiba.
Lina.
Lina Sanga. Na labda mwingine tutoa wawili wawili sasa mama. Huyo wa pili wa kike?
Recho.
Rachel. Nyimbo gani unaipenda kutoka kwa Rachel?
Kwa Recho ikiwa kizunguzungu.
Okay.
Okay. Mama, mimi na swali moja. Mama, hii ni album ya tatu kwa Alikiba katika maisha yake ya muziki zaidi ya miaka 19. Wengi wangetamani kuiona familia yake tofauti na mama, labda mke wake, labda Amina, mkwe wako. Vipi hatujamuona?
Yuko vizuri tu, wamesikilizana wenyewe na ametoa go ahead, mume wangu endelea na kazi.
Okay.
Okay, na mjukuu wako wa mwisho?
Na familia yuko vizuri kwa sababu tuliwahi kusikia maneno.
Iko vizuri kabisa kabisa.
Mjukuu wako umemuona?
Fresh.
Umemuona eh?
Mama. Wa nguvu kabisa.
Sawa. Eh.
Pata mume bwana mama Tony.
Tayari wanangu. Kazi njema nawapenda.
Asante sana.
Haya.
Over wakati wa social media, wakati huu ambao tunaamini kizazi cha kidigitali ndio kina take over. Nikaa na msakama nikamwambia, au kuna njia ya pembeni unaingia? Au kuna mlango wa nyuma kwa sangoma unaingia? Baadaye akakataa, akaniambia haiwezekani.
Sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
Ni kujipanga, ni kufanya kazi na kujiandaa. Na mimi naomba nichukue nafasi hii kwanza nikuombe radhi. Kuna kitu ulinitumia nimeshindwa kukifanya, lakini nikuombe radhi kama kaka yangu, kama Swaiba.
Ndio. Kabisa. Wewe ni wa kwangu.
Kwa hiyo niwie radhi, ila kiukweli kitu unachokifanya dunia inaona. Muziki unaonekana. Sema kitu kimoja unaniuzi. Kwa sababu mimi sio mtu wa kwenda kupindisha pindisha. Unaniuzi kitu kimoja. Huoi.
Umekuwa huoi, umri unaenda huoi. Kwa nini Dully? Unaniuzi, nimeshakupiga kelele mara tatu mara nne. Kwa nini huoi? Mziki unafanya vizuri, pesa unazo, maisha unayo, kila kitu unacho. Kitu gani unachokosa? Kwa nini usioe?
Basi naomba kusema hili mbele ya waandishi. Insha Allah kabla mwaka haujapinduka naenda kuoa.
Asante. Na hii kuniheshimisha mimi.
Kabisa.
Na hii kaniheshimisha mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kwangu nichukue nafasi hii kwanza niwatangazie. Si wasanii, si wa Tanzania. Tuweke heshima kwa Dully. Leo tumekusanyika hapa watu maarufu wote. Kama Dully asingofumbua sikio lake na jicho lake enzi hizo na kufanya kolabo na King Alikiba, leo pengine Alikiba angekuja, lakini pengine angechelewa. Wanasema kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana mkono wa bahati. Pengine mkono wa Dully ulikuwa mkubwa ukamfanya leo King tunamkuta hapa. Kwa hiyo naomba kama ikimpendeza, kama ikiwapendekeza, serikali ikiwapendeza, lakini pia viongozi wakubwa ikiwapendeza, basi tutafute moment of silence. Moment of silence kwa Dully.
Swali moja kwako, swali moja kwa Dully. Kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika, wanasema kwamba muziki wa sasa hivi hauishi kama muziki wenu wa zamani. Wewe ni mkongwe kwenye hii tasnia, una lipi la kuwashauri wanamuziki wa hivi sasa ambao wanafanya muziki, wengine wanafanya amapiano, wanaiga kwa wenzetu?
Kwanza naomba kusema kitu kimoja. Zamani mziki ulikuwa unaweza kukaa kwa sababu wanamuziki walikuwa wachache na mziki ulikuwa unapigwa wimbo mzima dakika 6 wimbo mzima unapiga. Sasa hivi huwezi kupiga wimbo namna hiyo. Utapiga wimbo verse tu na chorus. Tena unaweza kupiga tu verse, DJ akapandishia zero, akapandishia wimbo mwingine. Kwa hiyo sasa hivi kwanza ndo mziki unafanyika vizuri, nasema napenda kusema ukweli. Sasa hivi ndo mziki unaimbwa vizuri kuanzia mashairi. Sio kama zamani kulikuwa hakuna, kulikuwepo. Kulikuwa kuna watu wanaandika mashairi mazuri wakina J Mo, wakina Mwana FA, kina mimi nani. Lakini sasa hivi wamekuwa kina J Mo wapo, kina Dully Sykes wapo, kina Mwana FA wapo, wamekuwa wengi wengi. Yani sisi kama tulipita kama ni kutengeneza barabara, basi wamepita. Ni vipi hebu nifahamishe? Sisi tumechonga.
Wamechonga kama kuchonga barabara, mmechonga barabara, vijana wanapita.
Tumechonga basi vijana sasa vijana wamekuwa wengi kwa sababu barabara ni rami, kwa hiyo inapita magari mengi sana. Kwa hiyo nyinyi mnapoona kwamba mziki unakuwa au hit ni kwa sababu mziki kila mwezi unatoka mpya, tofauti na zamani.
Sawa. Dully, turudi hapa. Leo ni siku muhimu sana ya Alikiba na wewe ni moja kati ya mtu ambaye umeanza na Alikiba na mpaka sasa hivi umehudhuria kwenye shughuli yake maalum kabisa ya kuzindua albamu yake.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho kilishia kufanywa na Alikiba ukikipenda, na baada ya kuto kukipenda nini, hatua gani ambayo uliichukua?
Unajua napokuwa kwenye sehemu ya furaha kama hii sipendi kuzungumzia mapungufu ya mtu. Tumsifie tu Ali leo kwa sababu ni siku yake.
Ila alishia kutokea.
Asanteni. Hapana.
Mwijaku, labda hii album ya Alikiba ilikuwa inasubiri kwa asilimia ngapi kweli kweli?
Kiukweli kwenye asilimia mnanijua mimi napenda muziki mzuri. Msijisahaulishe nimekulia katika mazingira ya muziki. Nimekulia THT na mbanga zangu nilizianzia THT. Kwa hiyo najua muziki. Mwimbaji anapotokea.